Yo, mambo vipi bwana mtazamaji wa Mwendokasi TV, karibu sana. Hii hapa ni Mwendokasi TV na kama kawaida yetu basi tunakupa updates kila tunapopata taarifa tofauti tofauti za kijamii, za kiburudani, lakini pia matukio katika nchi yako ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Lil CK, siko peke yangu, niko na mwanangu Falcon Life, na kazi yetu siku ya leo ni kuja kudiscuss kile kitu ambacho taasisi maalum kabisa TCRA Tanzania imeamua kufanya maamuzi na inabidi tufate maamuzi ambayo TCRA imeyafanya. Lakini sio tu hivyo, kuna baadhi ya wasanii pia ambao kama una kumbukumbu vizuri, siku ya jana tuliongelea kuhusiana na kufungiwa kwa video ya msanii Diamond Platnumz ya Mtasubiri Sana. Ni video ya pili kutoka katika EP yake ya 4, na imekuwa kama ina ukakasi fulani hivi baada ya watu wa dini za Kikristo kusema kwamba ile video ina udhalilishaji ndani pale, kwa sababu tunaona mwanadada Zuchu aliacha kufanya shughuli za kikanisa na kufuata shughuli za kimapenzi, which watu wamedefine sio kitu kizuri. Kwa hiyo siku ya leo mimi na mwanangu tuta discuss kitu kidogo ambacho kitakuwa pia kina make sense kwa kuendeleza kukuza muziki wetu wa Tanzania, lakini pia msanii ama rapper wa kitambo kidogo Wakazi, tunafahamu huyu jamaa ambaye kila kinachotokea kitu kizuri na kitu kibaya pia kupitia sanaa ya muziki wa Bongo Flava huaga asiti kuongea chochote. Kwa hiyo kabla sisi kuanza kudiscuss, ningependa kukufahamisha kitu ambacho Wakazi amekiongea kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na huu uamuzi wa TCRA kuifungia video ya Diamond Platnumz. Mtasubiri Sana, na mdogo wangu Falcon Life ataenda kukusomea kile ambacho Wakazi amekiandika. Na bila kupoteza wakati, hichi ndicho Wakazi alichokiandika kupitia Instagram page yake Falcon Life.
Wakazi bwana ametiririka kama unavyojua, anaga kifua au sio bana? Wakazi kwenye kupitia kurasa wake wa Instagram ameandika, uko wapi uhuru wa kufanya sanaa kiubunifu na kiuhalisia nchini Tanzania? Video ya Mtasubiri ya Zuchu na Diamond Platnumz inafungiwa na BASATA na TCRA, ila sioni viongozi wa shirikisho wala TUMA wakitoa kauli. Ila zaidi sijaona msanii yoyote akipaza sauti kupinga swala hilo. Ni kama tunakubaliana nalo au tunafurahia tukifungiwa? Ni kama anauliza vile, au sio bana? Uko wapi uhuru wetu wa kuwa wabunifu na kufanya sanaa kiuhalisia? Sisi ni kioo cha jamii, sababu tunaakisi ama tuna reflect yanayoendelea kwenye jamii zetu. Siku hizi tunaona watu wanajisnap wakiwa kanisani na wengine hadi wana twerk kabisa, tena wakiwa wamevaa mavazi ambayo ni inappropriate. Leo unafungiwa wimbo kisa hauna dhehebu fulani, kisa kuna dhehebu fulani linasema limekwazwa. Kwanza hao wapendwa walikuwa wanatafuta nini kwenye video ya secular music? Kwamba hao walosema wamekerwa kwenye huo muziki wa Bongo Flava wamefuata nini? Walikuwa wanaangalia nini? This is ridiculous. Biblia inasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Hao waliokwazwa na Diamond Platnumz walikuwa wanatafuta nini kwenye video yake? Wakazi ya kuishia hapo. Akasema harusi zinafungwa makanisani na kamera kama yote, na makanisa yanaruhusu wanasiasa kufanya siasa madhabahuni. Hatujasahau wakaweka kwenye mabano. Leo kijana mtafutaji anabuni sanaa yake, mtake kumzibia riziki? Sio sawa. Wakristo tupunguze unafiki. Huyo ni Wakazi, sio mimi. Wakazi anaendelea na kusema, kwanza ningekuwa mimi ningefurahia watoto wa Kiislamu kufanya sanaa inayowapa depict kama Wakristo. It is an acknowledgement, complimentary and sign of respect. Au ndio baada ya kumuona mufti amekiki mwezi kuandama mnataka kujitutumua na nyie, au sio? Huyo sio mimi, ni Wakazi. Wakazi anaendelea anasema hayo madhehebu yaliyolalamika ni wanafiki, ila BASATA na TCRA pia ndio bure kabisa, kwamba mnapelekeshwa na hisia za wachache badala ya kusimamia sanaa na ubunifu na misingi yake, mnaiangusha sanaa na mnatuangusha wasanii. Wakazi akamalizia kwa kusema ila nimesikitishwa pia na ukimya wa wasanii kwenye hili, ikiwemo wenyewe wahusika. Mwenzetu ameonewa live, alafu sisi tunapiga kimya. Ni uwivu, uoga na ushamba kwa herufi kubwa. Hii ni kuanzia kwa viongozi hadi wasanii binafsi. Hebu tupaze sauti pamoja ili tuweze kuwa na uhuru wa sanaa na ubunifu, ili tupate ujira na pia nafasi ya kushindana kimataifa. Tunachekwa na kutia aibu huko duniani na wanashangaa jinsi tunavyojiwekea vikwazo wenyewe, baadaye tunaishia kudumaa. Akamaliza kwa kusema ya run and tell them I said it.
Ndio aliongea huwa na rapa Wakazi kuhusiana na kufungiwa kwa video hii ya Mtasubiri Sana aliyoifanya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha msanii wake Zuchu Zuhura. Sasa hayo yalikuwa ni mambo yaliyoongelewa na Wakazi kuhusiana na utetezi wa hii video ama kuachiwa huru kutokana na swala ambalo yeye ameita kwamba inaonekana TCRA wamefuata mawazo ya watu wachache, hawajakaa wakafikiria wao kama taasisi. Sasa sisi pia tuna ya kwetu, nikianza na mdogo wangu. Unaona hii ni sawa, ni haki kwa walichokifanya TCRA na alichofanyiwa Diamond Platnumz?
Okay, mimi nitaongea vitu viwili. Kwanza, Wakazi anaonekana yuko, yani na imagine nilikuwa namuona anavyoandika, yuko very harsh. Ni mtu ambaye anaonekana amekasirishwa na hichi ambacho kimeendelea, hasa baada ya kuwaita hawa watu ambao wamefungia majina mengine ambayo pengine si mazuri kuwaita watu wa namna hiyo. Lakini sio mbaya mawazo yake. Tunarudi kwenye swala la msingi, creativity ya ile video, kile kipande kuonekana kimefanya vibaya kwenye upande fulani wa dini, hasa hasa upande wa Kikristo, kwa sababu kipande chenyewe ni kile ambacho Zuchu anaimba kwaya kanisani, then anapigiwa simu na Diamond, anaacha kwaya, anaenda kwa mshikaji kuendeleza mambo mengine. So hicho ndio ambacho kimewakwaza pengine. Ndio kimeshazungumzwa na watu wengi kabla hata ya TCRA, lakini tukiangalia sasa nchi ambazo zimetupiga gepu kwenye music, kwenye career ya music, ukiangalia kind of videos ambazo wanafanya, kind of music ambayo wanaimba iko extraordinary. Yani hata hivi tunavyofanyiwa sisi huko, wanasema tunafungiwa kwa sababu ya hivi, ni vidogo sana, vitu vidogo mno. Wao wanafanya vikubwa zaidi, na pengine watu wanapenda vitu hivyo. Tunarudi pale pale. Kuna siku nishai kuzungumza sehemu fulani, mziki ambao tunasema ni wa kiuni ndio watu wanaupenda. Yani tukatae tukubali, ule mziki unasema wa kiuni, nenda kaangalie numbers, kaangalia watu ambao wanauangalia na kuusikiliza. Imba mziki wako ambao wanasema ambao ni mziki wanasema mziki safi, hauna matusi, hauna nini. People don't care about that. People wanataka vitu ambavyo wanataka kuvisikia. Watu wanataka kuona vitu tofauti. So yeah, pengine pia ambacho nafikiria labda kwa sababu wao ni watu wa dini tofauti, wameamua kufanya kitu cha dini nyingine. Pengine ingekuwa ni dini yao, pengine watu wangechukulia tu sawa kwamba wameamua kucheza na dini yao wenyewe, lakini pengine kwa sababu wameona wale dini tofauti, so ni kama wamewakejeli kwa jinsi ambavyo pengine wao walitafsiri. Lakini so far mimi nafikiri ni ubunifu wa kawaida tu, kama mambo ya dini hayatawekwa mbele sana kwenye sanaa. Sanaa kidogo ina uwanja mpana sana, dini inatakiwa ichezwe kwenye sanaa kwa namna tofauti, ili mradi tu tusitukanishane. Lakini so far mimi sioni kama ni kitu kibaya.
By the way, mi pia naona kama ni kitu tu sahihi, kwa sababu hivi vitu jua vinatokea na jamii sio kwamba haivijui ama havifahamiki, ni vitu ambavyo vinafahamika, na kazi ya msanii ni kureflect, kama Wakazi alivyosema, kureflect vile vitu ambavyo vinafanyika katika jamii. Kwa hiyo kama amekionyesha kitu ambacho ni kina uhalisia ndani yake, na hichi ni kitu kidogo sana kwa sababu yanayofanyika ni makubwa kwa kweli. Kazi yake ni kufikisha ujumbe kwa jamii, either waache wakiona ni kitu ambacho sio sahihi, na mengine yanakuwaga mazuri wayafuate. Kwa hiyo mimi nahisi ni kazi ya sanaa, yule sio Diamond Platnumz. Ile ni sanaa yake. Kwa hiyo na pia alisema Wakazi, nikinukuu, alisema kwamba tutaogopa sasa kufanya ubunifu sisi kama wasanii. Unajua hizi ni video ambazo zinatumika gharama kuziandaa. Kwa hiyo kuna ubunifu ambao mtu mwingine akifikiria pia na nchi yake kusema hii nikifanya inaweza nikaingia wachuya, akaacha kufanya. Kwa hiyo tunakuwa tunadumaki hivyo, itakuwa ni ngumu sana kufika international kama tutakuwa tuna itikadi za kihivi. Lakini pia kwa kumalizia sasa Falcon, na nikikuuliza kitu hivi, kwa mfano kile kipande wakikazania sasa kwamba kitolewe ama video ifutwe, wewe unahisi kuna ulazima wa kukinyofoa? Kwa sababu kile kipande ni kama acting imefanyika. Kuna ulazima wa kukingoa tu ama ndo wakaze kwamba mbona ni sahihi?
Sasa nafikiri kwa sababu TCRA wako kati hilo swala na wao ndo wanasimamia maudhui, kama wataamua kukazania hapo ni choice ya kina Diamond, either watoe video nzima waachane nayo, ukizingatia video iko over 10 million views, au wakiondoe, kwa sababu kipande chenyewe nafikiri kiko kama kwenye intro hivi, so wanaweza pia kukikata wakaacha video ikabaki kama ilivyo. Lakini nikimalizia kwa sekunde kadhaa, kama kuna mtu hajatuelewa, nataka nimueleweshe kwa sekunde kadhaa. Kama ushawahi kuangalia movie inaitwa The Nun, umeshawahi kuangalia au kusikiliza ngoma za watu kutoka mbele, utaona hata Tanzania kuna movie ambazo Kanumba amecheza zamani. Kuna movie ambazo tunaona mapasta wanaiba kanisani, kuna movie ambazo masista wana watoto, na tunajua kawaida masista huwa hawashiriki tendo ambalo litawapelekea kuwa na watoto. So tunachukua ile kama personality ya yule mtu. Wapo watu wa namna hiyo, sio dini, hatutukani dini, tunachukua ile personality ya mtu. Kwani waimba kwaya hawapeani ujauzito wenyewe kwa wenyewe?
Goodluck Gozbert pia kupitia ngoma yake ya Mapembe yenyewe anasema alionyesha pia Dude akiwa ameenda kumuibia pasta kanisani.
Yeah.
Ni vitu ambavyo vinafanyika jamani, mbona ile ya kuongeleka?
It's about personality. Ni ile personality ya mtu, sio dini. Dini ni kitu safi. Wale watu wa kwenye dini sasa, si tuko nao mtaani tunajuana. We know each other. Hao watu wa kanisani, watu wa msikitini pengine ni wabaya zaidi kuliko sisi ambao hatuko karibu sana na hivyo vitu.
Bwana, dondosha pia comment yako kupitia Mwendokasi TV. Hayo ilikuwa ni mawazo yetu na mawazo ya wakazi ambayo tumewasilisha leo kupitia Mwendokasi TV. Kazi yetu ni moja tu, kukupa taarifa na kukuelimisha, kukujuza, lakini pia kukuburudisha. Mimi naitwa Lil CK.
Mimi naitwa Falcon on Instagram, FalconLife_.
Mimi natumia Lil CK Instagram, lakini pia Mwendokasi TV Instagram, Mwendokasi TV YouTube. Subscribe, turn on notification. Ujumbe wako ni muhimu zaidi. Sasa hivi, thank you for your time.